Ya ayuha rasulu, ewe mtume, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wasikuhuzunishe wale watu ambao wanakulia na kuishi kwenye tabia ya ukafiri. Elewa tu wako katika watu waumini na makafiri, wako watu wa kheri na watu wa shari. Inatosha wewe kuelewa hivyo. Sasa usipate presha ukajipa maradhi bure, kwa nini hawa hawajafahamu, kwa nini hivi? Wasikuhuzunishe. Minalladhina, hasa katika watu ambao qalu amanna, midomoni mwao ukiwahoji wanasema tumeamini, si Waislamu, tunakubali Mungu yupo. Au wengine wanasema sisi tumepewa kitabu kabla yenu, sisi tunamjua Mungu kuliko nyie. Sasa wewe watakusikitisha hao watu, ukweli wanaujua, halafu wanafanya mambo kama ya ovyo vipi? Kwa hiyo Allah akashusha kidogo pressure kwa mjumbe wake kwa kumpa mwongozo huu. La yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, wasikuhuzunishe watu ambao wanaishi kwenye ukafiri. Min alladhina qalu, katika wale wanaosema amanna biafwahihim, kwa midomo yao wanasema tumeamini, walam tu'min qulubuhum, lakini nyoyo zao hazina imani. Midomoni wanasema wanafahamu ukweli, wanamjua Allah, wanajua siku ya mwisho, lakini kiuhalisia nyoyoni mwao hawako hivyo. Sasa wewe usiwasikitikie wala wasikuhuzunishe. Wa minalladhina, pia usiwasikitikie watu ambao hadu, wamejitengenezea dini ya Uyahudi. Hawa wa kwanza ni wanafiki, wametamka shahada, wakamtambua mtume, wakampa mkono wa bai'a, wasema sisi ni Waislamu tunakubali. Na hao wengine ni watu wa kitabu, minalladhina hadu, kama wale waliojitengenezea dini ya Uyahudi. Allah hajaleta dini ya Uyahudi duniani. Mitume wote wametumwa message moja, ni Uislamu. Samauna lilkadhibi, kwa ujumla wao hawa wanaoishi kikafiri wakati wanasema Waislamu, na hawa watu wa kitabu ambao wanasema wameshushiwa kitabu na wana mtume. Samauna lilkadhibi, wanasikiliza taarifa za uongo kwa viongozi wao wa dini. Samauna liqaumin akharin, wanasikiliza kauli za watu wengine zilizotoka kwa Allah hawazisikilizi, wanasikiliza kauli zilizotoka kwa watu wengine. Lam yaatuka, ambao hawajaja kwako wewe mtume. Kama atasema maneno mtume kuwaambia watu hawa, na akaja mtu mwingine wa mbali hajaonana hata na huyo mtume, akawaambia watu hawa hawa maneno haya, maneno ya mtu mwingine watayasikia, watayazingatia, lakini maneno ya mtume wanayakataa. Ni chuki tu kwamba huyu hatukubaliani naye, bora aje kafiri tutamsikiliza kuliko huyu. Sasa hawa mtume anaambiwa wasikupe pressure. Yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi, kwa ujumla wao hawa waliosema wameamini na hawa watu wa kitabu, tabia yao ni kupotosha maneno. Yuharifuna alkalima, wanayapotosha maneno, an mawadhi'ihi au min ba'di mawadhi'ihi, baada ya vile yalivyokusudiwa wao huleta maana nyingine tofauti na ilivyokusudiwa. Yaqulun, wanasema kuwaambia watu, in utitum hadha fakhudhuhu, mnakwenda kwa Muhammad, mnakwenda kumuulizia kadhia fulani, mada fulani, akikujibuni hivi kubalini, chukueni maneno yake. Ndio hiyo in utitum hadha, akikwambieni hivi tunavyokwambieni sisi, fakhudhuhu, chukueni maneno yake. Wa in lam tu'tauhu, kama hamkupewa hivi tunavyokwambieni sisi, fahdharu, kuweni na tahadhari, nyie mna akili. Waman yuridillahu fitnatahu, na mtu yoyote ambaye Allah huwa anataka kumtia kwenye fitna, Falan tamlika lahu min Allahi shay'a, wewe kama mtume humiliki chochote kwa mtu kama huyo, huwezi kumsaidia hata kwa sehemu ndogo. Kalewa madaraka. Anasema Muislamu Maka akienda msikitini anaingia, lakini panapo dhulma hasikii aya wala hadithi wala maneno ya mtume wala maneno ya mwanachuoni. Ana msimamo wake, na huwa anafosi hata huyo Mungu kama yupo akubaliane na msimamo wake. Mefahamiana hivyo eh? Wako watu wa aina hiyo. Anasema Muislamu Maka kenda alhaji, msikitini anaingia akipenda anaswali, lakini ana mambo hayakubaliani na ukweli, hayakubaliani na haki, yeye ndo husimamia hayo. Sasa huyu Allah huwa akapenda au kamuacha katika fitna kwenye mtihani yake. Na mtume anaambiwa watu hawa utakutana nao, lakini uelewe, waman yuridillahu fitnatahu, mtu yoyote ambaye Allah kaapenda kumwacha kwenye fitna, falan tamlika lahu min Allahi shay'a, mtu kama huyo huwezi kumsaidia chochote upande wa Allah. Atabaki na misimamo yake, atatenda kwa mujibu wa maamuzi yake, hasikii maelekezo ya aya wala maagizo ya mtume. Ulaika, watu kama hawa, alladhina, ni watu ambao lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, Allah huwa hajapenda kuzitaharisha nyoyo zao. Kwa hiyo anasema kakubali haki, ni Muislamu, lakini anaishi nje ya mila ya Uislamu, na muda wake ukisha anakufa nje ya mila ya Uislamu. Ndivyo alivyochagua mwenyewe, sio Allah kamfanya awe hivyo. Huu ndo utaratibu aliojipangia. Kachagua dunia kuliko akhera. Sasa mtu kama huyu wewe humwezi, ana maamuzi magumu mwenyewe ufanya. Ulaika, watu kama hao, lam yuridillahu, hajataka Allah, an yutahhira qulubahum, kuzitaharisha nyoyo zao zikawa na imani thabit na zikakubali kutenda chini ya taa ya Allah. Wanakuwa wako katika hali sio sahihi. Lahum fi dunya khizyun, watu kama hawa Allah kawaandikia khizaya katika dunia, wanaishi katika khizaya. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na akhira wakirudi Allah amewaandalia adhabu kubwa. Hata kama walisema Waislamu wanaamini kitabu, wanaamini siku ya mwisho, lakini Allah kaweka utaratibu. Watakapoukataa tu utaratibu wa Allah, wanafanya mambo ya ajabu ajabu, wanapingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema hawa huziacha hivyo nyoyo zao zikawa ziko kwenye fitna, na huwa hayuko tayari Allah kuzitaharisha nyoyo zao, kwa sababu wao hawataki kutaharika. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah anawapenda wenye kutubia, hata kama wamekosea makosa gani, wakikubali kutubia, Allah anawapenda wenye kutubia. Hawa hawako tayari kutubu. Wa yuhibbu almutatahhirin, na Allah anawapenda wenye kupenda kujisafisha au kujitakasa. Hawa hawataki kujitakasa, siku zote wanaishi maisha ya fujo tu, dhulma tu, maasia, mpaka muda unaisha wanakufa vibaya. Samauna lilkadhibi, wanasikiliza sana maneno ya uongo. Akija mtu akawaambia maneno ya uongo, wanamshangilia, anasema sawa mzee, umenyosha, tuko na wewe. Maneno ya uongo ndo wanayasikiliza, wakati aya za Allah zipo, wahyi umeteremka, hawaoni chochote humu chenye maana. Samauna lilkadhibi, ni wasikilizaji wazuri wa maneno ya uongo. Akaluna lisuhti, wanapenda kula haramu, wanakula vyakula ambavyo havipatikani kwa njia halali, wanakula haramu kama kudhulumu mali au haki zisizokuwa zao, halafu wao wakaishi kwa utamaduni huo. Fa in jauka, anaambiwa Mtume, kama watu hawa watakujia, fahkum bainahum au a'rid anhum, Wakija watu kama hawa mbele yako, si wanasema wengine wanatambua kuwa yeye ni mtume? Si wanasema kwamba wanamkubali Allah? Sasa wakati mwingine wana pretend, wanajidai, basi twende kwa mtume. Wakija we unawajua kwa alama zao. Fa in jauka, watakapokujia, fahkum bainahum, wakija na kesi zao, ukipenda wahukumu, ukipenda wahukumu, au a'rid anhum, kama hukupenda achana nao, waambie nyewe nendeni tu kahukumianeni kwa viongozi wenu huko. Ukipenda wahukumu kwa sharia ya uadilifu uliopewa, hukutaka waachie tu wakahukumiane wenyewe kwa taratibu zao, wanazo mahakama zao huko. Fa in tu'rid anhum, ukiamua kuwapuuza usisikilize malalamiko yao, falan yadhuruka shay'a, hawatokudhuru chochote, wala kwa Mungu huna kosa. Ukiwaambia nendeni kahukumianeni wenyewe, kwa Mungu utakuwa huna kosa na wala hawatokudhuru chochote. Wa in hakamta, lakini ukikubali kuwa hukumu wakija na kesi zao, fahkum bainahum bilqisti, wahukumu kwa uadilifu, wahukumu kwa mujibu wa taratibu na sharia ulizopewa kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anawapenda watu waadilifu. Aya hizi kwa mnasaba na hizo tulizomaliza zinazozungumzia mambo ya jinai. Jinai wanafanya watu, na watu huwa wamewekewa utaratibu mzuri tu wa nidhamu ya maisha. Kama Uislamu ni mpango mzima wa maisha na una sheria zake za kulinda mpango huu. Kwa hiyo kuna mambo ya kesi, jinai, mahakama zimewekwa na sheria mtume kapewa. Ndio maana pakaambiwa anaiba mpeni adhabu ya kumkata mkono. Mtu jambazi anasumbua watu, mfanyeni moja katika adhabu nne, au wawe au akatwe mkono na mguu, au wasulubiwe, au waondolewe kwenye jamii. Adhabu zimetolewa kwa sababu kuna makosa yanafanyika ndani ya jamii. Wenye kufanya jamii waka create inconvenience, wakatowesha amani, wapeni adabu kama hizi. Sasa wako watu ambao wanamkubali huyu kiongozi, na kwa wakati huu kiongozi anayezungumzwa ni mtume wa Allah. Wako ambao wamemkubali kwamba huyu kiongozi wetu, na pia yeye ndo jaji, maana hizo sheria kapewa yeye, ndo anajua zaidi kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kesi zote za masala ya madai, jinai, yeye ndo anapelekewa. Wanaomkubali wanaridhika na atakavyoamua, lakini kuna watu hawamtambui kuwa yeye ni mtume. Watu hawaridhiki na maamuzi yake hata wakienda. Sasa ndo hawa walioambiwa, hawa una maamuzi yako, ukiamua kuwahukumu wahukumu kwa uadilifu, ukiamua kuachana nao achana nao, huna tatizo. Ni masala ya jamii jinsi inavyosimamiwa, ndo tunafundishwa hapa. Lamma dhakara taala, baada ya kututajia Allah mtukufu qissata ibn Adam, kisa au tukio la mtoto wa Adam yule aliyefanya kosa la mauaji, wa iqdamu al-akhi ala qatli akhihi. Allah ametupa kisa cha kwamba kaka kwa makusudi kaamua kumuua mdogo wake kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, kaamua kumdhulumu mdogo wake bisababi albaghi walhasadi, sababu ni kiburi tu na hasadi. Huyu kapendelewa. Manake hasid akiona neema iko kwa mwenziwe huona kapendelewa, hakustahiki hiyo neema, kwa hiyo ataiharibu hata kama maslahi hayakuja kwake. Kwa hiyo hasadi na dhulma vilimsukuma kaka kufanya jinai ya mauaji. Wa dhakara ahkama alharaba wasariqa, Alafu Allah akatutajia baada ya kisa cha watoto wa Adam hukumu ya ujambazi au uvunjifu wa amani. Alafu baada ya hapo akatutajia hukumu za wizi, makosa ya wizi, kuchukua mali ambayo iko kwenye milki ya mtu ukataka uihamishe uilete kwenye milki yako isivyo halali, ni wizi, unaiba. Na hii si tabia nzuri, imewekwa sheria kali kukomeshwa katika jamii yenye ustaarabu tabia ya kuibiana. Baada ya hayo tuliyoyazungumza hapo juu, aqabahu bidhikri amri almunafiqin, Allah amefuatisha kututajia jambo la watu wanafiki. Wanafiki ni watu ambao wako kwenye Muslim society au Muslim community, wamekiri Uislamu, wanamtambua Mtume, wanafanya yale ya wajibu kwa kujionyesha, lakini nyoyoni hawako pamoja na haki. Ndo hao ambao wanaambiwa, wanasema midomoni mwao tumeamini, lakini nyoyo zao hazina imani hata kidogo. Ni tabia ambayo watu katika jamii huwa wanayo. Anajisema mwenyewe ni Muislamu, lakini kuna baadhi ya occasion hakubaliani na maamuzi ya Uislamu. Sasa sijui ni Muislamu wa aina gani. Huyu ndo anaitwa mnafiki, kwa sababu anayoyasema kinywani ni tofauti na yale anayodhamiria moyoni. Wa amri lyahudi, wanafiki wametajwa pamoja na kesi ya Wayahudi, watu wa kitabu, fi hasadihim linnabii sallallahu alayhi wasallam. Wanafiki na watu wa kitabu wanamfanyia hasadi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba wanaona hakustahiki kupewa heshima hii ya kuwa yeye ni mtume wa Allah kwa watu, na walikuwa wako katika utayarisho wa kumuua ili jambo alilokuja nalo lisiweze kufanikiwa. Watarabusuhum bihi, na walikuwa wanavizia, wanadoea fursa kwa huyu mtume, wa ashabihi, na masahaba wake waliomkubali, ad-dawair, walikuwa wanamsubiria fursa za hujuma kwake yeye na masahaba wake, wanawasakizia mabaya tu kila siku. Wa amara rasulahu sallallahu alayhi wasallama, na Allah akamuamrisha mtume wake. Kwenye aya hii tunayosoma leo, Allah amemuamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam alla yahzan, asihuzunike, lima yanaluhu, kwa yale yanayomfika au anayofikishiwa, min adha, katika masala mbalimbali ya maudhi, min aadai linsaniya, kutokana na maadui zake wa kibinadamu. Wako majini wana uadui naye na wako binadamu wana uadui naye. Kaambiwa hao majini amwachie Mola wake, lakini hawa binadamu ambao ndo wako katika jamii pamoja na vitimbi wanapanga na wanafanya majaribio haya na yale dhidi yake, kaambiwa, kajulishwa kwamba hili jambo lipo na awe na umakini wa kutahammal adha, maudhi anayopangiwa na hawa maadui wake wa kibinadamu. Na Allah akamwahidi, fallahu yasimuhu, Allah atamkinga na kila balaa wanalompangia. Fallahu yasimuhu min sharrihim, Allah atamkinga na shari zao. Wayunajihi min makrihim, na atamuokoa kutokana na mipango mikakati wanayompangia. Wamempangia mengi, lakini Allah akamuokoa. Thumma dhakara, alafu aya zilizoendelea mbele ya hapo akataja Allah subhanahu wa ta'ala, ma anzala Allahu min ahkamin, hukumu za kisheria alizoziteremsha Allah, nurania, hukumu ambazo ni sahihi, zinang'aa, zenye nuru, fi shariati Taurat, ameteremsha hukumu katika Qur'ani kama zilivyokuja katika Taurati, hukumu ambazo kwa muktadha wa maisha na maumbile ya kibinadamu ni hukumu munasib, ni hukumu sahihi binadamu kufanyiwa hivyo. Kwa hiyo tunasoma angalau hizi aya mbili Katika darsa inayofuata ndo tutaunganisha na kule tulikotokea, kwa sababu tunapata taswira nzima ya mwenendo wa jamii. Jamii yenye kiongozi ina na wanaoongozwa, wanaoongozwa wako watiifu na wako wengine waasi, wako wazuri na wengine wabaya. Jamii inakuwa iko hivyo. Tutajifunza mengi kupitia aya hizi. Ya ayuha rasulu, ewe mtume. Allah anasema na mtume wake, na anasemeshwa kama kiongozi wa jamii pana ya watu waumini. Lakini yeye sio kiongozi kwa waumini peke yake, kama tulivyosoma nyuma huko kwamba alikuwa ni kiongozi kwenye taifa lake aliloliasisi Madina pale, lilikuwa lina watu waumini waliomkubali, na hawa watu wa kitabu hakuwalazimisha, wamekataa kumfuata, akaambia bakini na imani zenu, lakini tuwe tuna uzalendo, tuihifadhi nchi yetu pamoja. Akatengeneza utaratibu, kwa lugha zetu za leo kama tunaita katiba ya kuendeshea nchi. Wakasaini viongozi wa Mayahudi na hata Waarabu ambao hawakutaka kusilimu wakaendelea na dini za wazazi wao. Mtume hakuwalazimisha, lakini kama community lazima iwe na nidhamu. Hapa kiongozi aliyekubalika ni huyu, kwa hiyo atawaongoza wanaomkubali na wasiomkubali, watiifu kwake na waasi, wamtambue yeye ndo kiongozi. Kama kutafanyika jinai, kiongozi huyu ana utaratibu wake na nidhamu yake ya uendeshaji mahakama. Lazima waridhike na mpango wa mahakama utakaoendeshwa kwenye community hiyo. Usisema hayo hukumu zenu hukumia nini wenyewe? Wewe si ndo raia wa nchi hii, inakuhusu. Ukipelekwa mahakamani, yani lazima wewe ukubali na uridhie maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo tunajifunza katika aya hii mengi sana. Tutasoma taratibu insha Allah tupate kuelimika kidogo. Tafsiri ya aya hii ni kwamba ya ayuha rasulu, ewe mtume, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, wasikuhuzunishe watu ambao wanaishi kwenye ukafiri. Yusari'una bimaana hii ndo tabia yao endelevu, siku zinaenda, miaka inakatika, kusilimu hawataki, au wanasema wengine mdomoni tumesilimu sisi tunakubali, lakini nyoyoni wanapinga, hawako vizuri katika imani. Sasa akipata huyu kiongozi taarifa kwamba katika raia wake wako watu wa aina hii, kidogo inaleta pain, inauma. Sasa Allah akaambia hii take it easy, wewe chukulia, kama wasema vijana wa mjini, chukulia poa tu, haya mambo ni lazima yatokee, jamii iko hivyo. Wasikuhuzunishe watu ambao wanaishi kikafiri. Alkhitabu lirrasuli sallallahu alayhi wasallam. Aya hii inamlenga Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiye anayesemezwa na kaitwa kwa cheo chake, ya ayuha rasul, yeye ndo anaambiwa ewe mtume wa Allah. Ala wajhi taslia, anasemezwa mtume na Mola wake kwa njia ya kumliwaza, maana uongozi una mazito, una maudhi. Kwa hiyo analiwazwa, kupunguziwa mzigo wa mawazo mabaya, yale maudhi ya mara kwa mara ya watu wasiokuwa wa kweli, si waaminifu. Anaambiwa mtume, la tataatharu ya Muhammad, usiyeweke moyoni mpaka yakakuathiri ewe Muhammad. Wala tahzan, wala usijipe huzuni, usihuzunike. Lisanii alladhina, kwa matendo ya watu ambao yatasabakuna nahwa alkufri, mbio zao zote wanaelekea kwenye ukafiri. Wanajiita Waislamu lakini wanaishi kikafiri, wanafanya mambo ya ukafiri, wana kila kitu wao na makafiri sawa sawa. Wasikuhuzunishi.
Aya nyingine nyingi zimekuja, akaambiwa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, weye mtume utajiangamiza bure nafsi yako kwa kuwazingatia watu, kwa nini hawaamini? Nimekosea wapi kuwafahamisha? Mbinu gani nimefeli katika kuwafikishia ujumbe? Kwa nini wana akili timamu lakini hawaelewi message inayofika kwao? Wewe utapata pressure, maana fikra za kufikiri, mawazo yakawa mengi, hata daktari atakwambia wewe una msongo wa mawazo, acha kufikiri, utazalisha matatizo ya kiafya mwilini mwako. Na Allah kamwambia hivyo hivyo mtume wake, la'allaka bakhi'un nafsaka, utajiangamiza nafsi yako kwa kujipa matatizo ya kiafya. Alla yakunu mu'minin, kwa kuwafikiria watu, kwa nini hawa hawaamini? Kiarabu lugha yao, yanayosemwa wanafahamu, kwa nini wanaishi tofauti na wanavyoishi waumini wa kweli? Au aya nyingine imesema la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, utajiangamiza nafsi yako kwa kuwafikiria watu. Kila mara unawafikiria nifanyeje kwa watu hawa mpaka waniamini. Unawasikitikia sana, una huzuni kwa muda mrefu kwa ajili ya watu hawa vichwa ngumu. Hawa achana nao tu, ujishushie na we pressure. Usijipe msongo wa mawazo kwa sababu ya hawa watu. Muumba mwenyewe anajua katika aliyowaumba wako wanaoelekea na wengine wanaharibika. Sasa hawa waliokushaharibika, wewe wasikupe pressure. Fikisha ujumbe kama ulivyotumwa, ukipokelewa fahuwa almuradi, ukikataliwa pia linategemewa hilo jambo kuwa lipo. Haya yote huyakubali. Kwa hiyo matendo yanayofanywa na watu hawa yasikuhuzunishi. La tataatharu ya Muhammad, usiathiriwe au usiathirike ewe Muhammad. Wala tahzan, wala usijipe huzuni za muda mrefu. Lisanii alladhina yatasabaquna nahwa alkufri, kwa matendo yanayofanywa na watu ambao method ya maisha yao ni kwenye mitindo ya kikafiri kafiri. Ushamwambia jambo kwa kadiri unavyofahamu, hakufahamu, basi mwache. Siku nyingine litakuja jengine, unamfikishia ujumbe kwa kadiri ulivyoelewa, hakureact, wewe mwache. Huwezi kumforce huyu, lazima aamini. Hili ni chaguo lake na hii ndo njia au ustaarabu alioamua kuishi nao. Wewe kazi yako kufikisha ujumbe tu. Innama anta mundhirun, wewe ni muonyaji tu. Walikulli qaumin hadin, kila kaumu ya watu iliyoletwa hapa duniani imeletewa kiongozi au muongozaji, na wewe unaambiwa uwaelekeze, uwahimize, uwape mawaidha, uwanasihi. Kazi yako kufikisha tu ujumbe. Haya mengine tena hayako katika uwezo wako, huwezi kuwalazimisha waamini.